Hivi unajua kwenye masuala ya kuachana ni kuwaiana tu. Hakuna kitu kibaya kama mwanaume awaiwe kuachwa na mwanamke. Yaani hata kama alikuwa hampendi, lakini mwanamke akamwahi kumwacha kabla yake, we wanakuwaga na visirani hao. Hey. Bwana mimi bwana sijui niseme nimefurahi. By the way, mimi nikiona mwanaume kaachwa, mwanaume anateseka na mapenzi, huwa nafurahi kwa sababu wanaume bwana ni watu ambao ni wa binafsi. Yeye akiamua kufanya nini, yeye anaweza akaamua leo akamka hivi akadate naye miaka 10, kesho akaamua akaoa mwanamke mwingine na akaoa mwanamke mwingine na akaamua akaoa wa pili, wa tatu, na akimaliza hapo akaamua akazalisha nje, atakwambia, "Oh, mimi as long as watoto wangu hivi na hivi." Jamani, na sisi wenyewe tuna mioyo. Mimi nikisema wanaume, huyo mmoja leo kaachwa, yeye tabia anakwambia, "Ah, mtoto ana mguu." Utasikia mwingine, "Mtoto mimi nampenda ana lips, mtoto nampenda kwa sababu ana shape." Wewe unapenda nini kisi? Kwa nini usitulie na mmoja? Kama wewe unaona kabisa mimi hapa ni shape, basi komana wa shape. Wewe huyo huyo kama ana akili ana akili, oh, huyo huyo sio ulimchagua. Mimi nasemaje wanawake? Yaani ukiwahi kumtarget, yani ukiona mwanaume wako huyo mpenzi wako haeleweki, yani wewe mwahi kumwacha. Jaribu ku heal mapema kati mko kwenye mahusiano, alafu mwache. Hey. Oh, inaumaga hiyo, afu inaga comeback. Yaani ikishaenda imeenda.